Huyu ameungana na familia ya Azam FC. Tutakuja kumwangalia hapa, namzungumzia ni Jean Ibenge ama unaweza kusema Jean Florent Ibenge ambaye tutakuja kumwangalia hapa. Huyu ndio kocha mpya wa Azam FC ambaye tayari ameanza kazi. Nikwambie tu hivyo, na kama ambavyo unaona mbele yangu hapa yupo coach mwenyewe Florent Ibenge, lakini ameongozana kabisa na kiongozi kutoka bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sher Mohamed ambaye ameungana naye hapa, lakini kwa leo tuko na Ibenge, tutakuja kuongea naye hapa. Coach, welcome to Tanzania, welcome to our home, humble house of Azam FC. Welcome to our home, the new home of you. And how do you feel to be here?
I'm very good. I feel very, very, very good. And I want to thank everybody to invite me to work in this big team. I hope we are going to work together to improve again. And because Azam is one of the best team in Tanzania, but we want to do better here in Tanzania and also in Africa.
What made you choose Azam FC over all the offers that you had maybe in your table?
First of all, I'm not here like a CV. I'm here to work hard, but because I know that when you want to reach something, you have to work hard. So we are going to work hard together because we have one target. Everybody here want something. It's why they bring me. And we are going to work together, not only one person, but you can't win. You say, I won CHAN, I won also the Confederation Cup, but I wasn't alone. I just want to tell you that I'm not here for my CV. I just here to work hard, to win something.
Well, Coach, another question. Have you made up about the next season, or maybe are you ready for the challenge of Azam FC?
For the next season?
Yeah.
For the next season, I used to do, it's like in life, you want to do better than the other years. So it's the same. Azam finished his competition in the third place. Congratulations, because they go to Confederation. It's not easy. It's not easy. And congratulations to the former coach. It's my friend, Rashid. Hello to Rashid, where he is. And we are going to work hard to try to do better than last season. Only that.
Alright, ni kocha Ibenge kama ambavyo umemsikia. Huyu ndio kocha mpya ambaye tayari ameanza kazi Azam FC na tutakuwa naye kwa msimu huu ujao, lakini pia na kuendelea. Na kubwa tu kwa kupitisha tu yale ambayo ameyazungumza, kubwa ambayo tulikuwa tumemuuliza kwanza anajisikiaje kuwepo hapa Azam FC. Tayari yuko familia na mazingira ya Tanzania, amekuwepo kwa mara nyingi hapa, lakini jambo kubwa zaidi ambalo ameligusia kwamba ukiachana tu na ukubwa wake kama kocha, akiwa mshindi wa kombe la CHAN, akiwa mshindi wa kombe la Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho Afrika, lakini pia zaidi akiwa kama mshindi wa moja kati ya makombe magumu kabisa pale Morocco aliwahi kuyabeba, lakini pia kama itoshi, yeye ni mmiliki wa ile leseni kubwa zaidi ya UEFA Pro, ambayo ni moja kati ya leseni ambazo makocha wachache pia wanazo. Ukiachana na hayo yote, anakuambia kwamba sio jambo la peke yake, ni jambo la kwake na timu ambayo anakuwa nayo, na la zaidi anasema kwamba yuko tayari na anaheshimu kile ambacho kimefanyika na kocha aliyepita hapa Azam FC. Na kama itoshi tu, mimi nitaendelea kumuuliza swali jingine Coach Ibenge ambaye ndio tayari tumeanza hivyo shughuli ya kuwavuruga kwa mara ya msimu ujao. Na coach, what's the vision you have towards the Azam FC? What do you want to achieve with this the new team, one of the biggest in East Africa?
What's the biggest?
In East Africa.
My aim for Azam, that's the first one. I think Azam is an ambitious team, an ambitious club. They They have a good infrastructure. They have a good idea to reach the high level because they use team. So we are going to work for that with our first team, with also the youth team to bring them in high level. And I think it's the best way to win, not only to buy players, but to have your own players who are going to grow up with your philosophy. So you don't have to lose time. And I think this project is really interesting, and it may be why I accept this project.
Sure, coach. Another question to the fans. The team is not the team without fans, and we Azam FC have a lot of fans when it comes to Tanzania, in East Africa at all. Your word to the fans, to the loyal fans of Azam FC, what are you going to tell them from today and now?
I know that here in Tanzania, when you are born, you are maybe Simba or Yanga, as usual. But with the victory, with the philosophy Yanga want to put in the country, in some days, I think also when the baby will be born, there will be also from Azam. And it's important to build your history, and Azam is going to build his own history also. And for the fans, I tell them, the Azam fans, I will tell them that you can't win alone. We need them. We need them to come to the stadium to push us, because it will be difficult, and we are going to work hard in order to make them happy. So we need them for each game, we need them to be there to push the team, because the season will be difficult, and we need them to be the 12 player in each game. And if they are there for each game, I think we are going to win more than you can imagine.
Sasa barabara, huyu ni kocha Florent Ibenge anakuambia kwamba nikianzia na ile swali la mwisho ambalo nilimuuliza kuhusiana na mashabiki, anawaambia nini? Anakuambia hatuwezi kushinda peke yetu bila mashabiki. Kwa hiyo anawaomba muweze kujitokeza kwenye viwanja popote ambapo Azam FC itakuwepo, basi na nyinyi muwepo, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 13. Lakini kubwa zaidi nilimuuliza pia kuhusiana na maono yake basi kuelekea hiki kibarua chake kipya na Azam FC. Anasema kwamba maono yake ni kwamba pia hawezi kuwa peke yake, lazima awe na timu yake. Na kikubwa zaidi anachotaka kuhakikisha ni kwamba kila nyumba basi anapozaliwa mtoto basi nawe awe ni shabiki wa Azam FC, kwa sababu tayari kuna mizizi. Kwa hiyo mizizi ya Azam FC inaanza na wewe shabiki kwa sasa, na ndicho ambacho amekisema kwamba kuhakikisha kwamba kila familia basi mwana Azam FC mwingine naye anaweza kuzaliwa.
Kwa majina naitwa Zaina Mohamed kutokea Ayoma Media. Coach, how are you and welcome Tanzania. How do you feel to be here? And let us know about the competition of NBC Premier League.
The competition, the Tanzanian competition, is very tough. This competition is very tough. It's why I tell the fans to come to help us, because it's very tough. If I talk about Tanzania, everybody sees Simba. Simba this year play the final of the African Cup. That means it's a very nice team. Last year it was Yanga. So it will be difficult to take one of these two places, but we trust it. We are going to work hard, maybe really, really very, very, very hard. So we need everybody. But this competition is one of the best in Africa now.
Kumbuka kwamba hii ni timu na iko tayari Ajili ya changamoto hiyo ambayo anakwenda kukabiliana nao ya ushindani katika ligi, kwa sababu ni moja kati ya ligi kubwa. Unazungumzia ni ligi namba 4 kwa ubora, kwa maana ya ligi yetu hii ya Tanzania, na kama ni ligi namba 4 kwa ubora, basi vilabu vyake pia ama klabu zake pia ni bora, na ikiwemo Azam FC ambayo tunakwenda na msemo wetu kwamba bidhaa bora, timu bora. Na hilo lilikuwa ni swali pia kutoka kwa mwanahabari. Tutapata swali jingine pia, karibu.
Coach, welcome to Tanzania again. My name is Latifa Anafi from Penja TV. My question for you is, could we expect that Azam FC will be the next champion in NBC Premier League for the next season?
I can say inshallah. I think it's enough. We are going to fight for that. We are going to fight. I say it's not easy. I have a lot of respect for everybody. I think in the beginning of the season, we are all in the same line. And in the end of the season, it's only one who win. So for now, we are going to be humble. We are in the same line than the other, and we are going to work hard in order to be in the first of the line.
Coach Ibenge na timu ya viongozi hapa ikiongozwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sher Mohamed ambaye yuko hapa na coach. Tutakwenda kuangalia tukio hilo. Hii ni tukio la kihistoria. Unajua kabisa kwamba coach Ibenge anabeba UEFA Pro League, hiyo ni leseni kubwa zaidi. Coach Ibenge anakwenda kusaini sasa mkataba ambaye ya kudondosha wino hapo. Coach Ibenge anadondosha wino tayari kabisa kuitumikia Azam FC, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sher Mohamed naye anasaini mkataba huo tayari kabisa kwa ajili ya kuitolea kusaini na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi. Kwa ni tukio hilo ambalo linaendelea, lakini wakati wanaendelea kusaini nikwambie tu kwamba Coach Ibenge ni mshindi ya DR Congo ama DRC maarufu hivyo, lakini pia ni mshindi wa Kane, amepita vilabu vikubwa ama klabu kubwa AS Vita miaka kadhaa umekuwa unakutana naye. Kwa hiyo sasa yupo nyumbani kabisa hapa. Unajua shughuli hiyo itakuwa inamaanisha nini? Tayari kabisa kuanza kazi. Japo nimekuambia kwamba kiroho ameanza kazi tayari na Azam FC kadhaa na mafanikio makubwa kabisa hayo, akiwa kama mshindi wa kombe karibuni. Hii ni mshindi wa hilo kombe ambalo litachezwa pia hapa hapa nyumbani. Yatakuja huko. Mikataba inaendelea kusainiwa hapo. Abdulkarim Sher Mohamed naye akiendelea kudondosha wino kwa niaba ya club. Tukiwa tunamaliza hapo, nikukumbushe tu kwamba ile jazz kwa ajili ya kuipeperusha sasa. Kwa tutakuja kuikabidhi jazz yenyewe hiyo, tutakuja kuangalia hapo. Tunamkabidhi scarf maalum hapa coach Florent Ibenge ikiwa ina maandishi ya Azam Football Club. Haya ni mambo ambayo unayaonaona tu Ulaya jamani. Yapo hapa mjini Dar es Salaam na kama Azam FC ndio tuko nayo hayo. Ni scarf maalum kabisa hapo akiwa anaivaa coach Florent Ibenge tayari kabisa kwa kuanza shughuli yenyewe, na jazi yetu hii hapo ambayo ina jina lake nyuma, Ibenge. Moja kati ya jina ambalo kuna watu ukiwatajia wanashtuka. Hili Ibenge sio jina geni kwao. Ni jina ambalo wanalifahamu. Kwa hiyo ndio jina lenyewe hili hapo Ibenge. Tuko naye hapa kwa ajili ya msimu huu na kuendelea. Coach Florent Ibenge akiwa tayari ame sign mkataba na Azam FC kwa ajili ya kuanza kuitumikia mara moja. Na hapa katika jezi hii anakabidhiwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sher Mohamed, wakiwa wanakabidhiana jazi hiyo pamoja na scarf. Unaona imempendeza kabisa coach. Akitoka hapa bila shaka najua hiyo suti anaitupa, anaweka jazi yake Azam FC. Ndio mambo yenyewe hayo ya timu bora, bidhaa bora. Na wakati nakwambia hayo tu, nikukumbushe kwamba huyu ni mshindi wa CHAN, ni mshindi wa kombe la shirikisho na tayari kabisa amekuja kushinda vikombe na Azam FC, na neno letu ni kuwavuruga.
That's one.
Assalamu alaikum. Kama mlivyoona, Mimi si mzungumzaji sana, lakini wenyewe mmejionea ambalo linaendelea hapa, na ni jambo ambalo tulikuwa tukilisubiria kwa hamu na tumeshalishuhudia. Zaidi ni kuendelea kuhamasishana na kuwa karibu sana na washabiki wetu, lakini pia tunataka zaidi sapoti za kuanzia washabiki, wachezaji, pia wale wa technical staff pamoja na wafanyakazi wote, lakini pia na pamoja na nyinyi media, tuwe karibu na nyinyi ili tuweze kupeleka soka letu mbele, sababu kama mnavyoona inajieleza yenyewe, timu bora, bidhaa bora. Hatuna mengi zaidi, na kocha kaeleza yote. Nafikiri mi sina mengi wa. Kocha, you're most welcome.
Thank you very much.
Yeah, welcome.
Thank you, thank you, thank you.
Naam, ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdul Karim Sher Mohamed. Yeye hana maneno mengi tu, na kwa kufikia sasa nukta hiyo tu tumefikia mwisho wa shughuli yenyewe hii. Tulikwambia kwamba ni kubwa na si ya kawaida, na kweli si ya kawaida kwa sababu coach mwenye CV kubwa ambayo yeye mwenyewe hataki kutamba nayo tumemtambulisha hapa na amesign ama ameweka sign kabisa kwa ajili ya kuanza kuitumikia Azam FC ambayo tayari ameanza kuitumikia kiroho. Na kutoka hapa Serena Hotel sina la ziada. Mimi ni Abu Yusuf, tukutane tena wakati mwingine. Kumbuka kesho kuna jambo kubwa pale Sabasaba, Azam FC tuna jambo jingine kubwa la kuwavuruga.